Leo hii imefanya kikao na kukubaliana yafuatayo. Ya kwanza, mikutano yote ya aina yoyote imepigwa marufuku katika kaunti ya Mombasa. Namba 2, sehemu zote za maombi ifuate zile guidelines ya COVID-19 na izingatie ile a third rule. Kwa mfano kama sehemu ya kuomba inachukua watu 90, wanaweka tu 30, a third. Namba 3, wale wafanyikazi wa serikali na wa umma na wafanyikazi sehemu yoyote wanahimizwa sana sana kufanya kazi kutoka nyumbani, working from home. Namba 4, wale watu ambao wanapeana matibabu nyumbani kwa COVID-19 imepigwa marufuku. Tumesikia kuna watu wamefungua ward ndogo nyumbani, wanapatia wagonjwa oxygen pale na matibabu ingine, hiyo imepigwa marufuku. Wagonjwa wote wa COVID-19 waende hospitali. Ya tano, zile miili ambazo zimefariki kutokana na COVID-19 na sababu nyingine zizikwe kwa masaa 72 tangu kifo itokee. Masaa ya curfew itabakia kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi hapa Mombasa. 7, watu wote wanahimizwa waende wapate chanjo katika hospitali za serikali na sehemu yoyote ambaye hizo chanjo zinapeanwa. Ya 8, zile masharti za COVID-19 katika sekta mbalimbali sasa itazingatiwa hata zaidi, na sekta hizi ni transport, na transport ni mambo ya matatu, mabasi na zingine za usafiri, katika hoteli, kwenye mabaa, kwenye sehemu za kula chakula, kwenye maduka na hata kwenye supermarket. Namba 9, ile inaitwa live band muziki katika mabaa na mahoteli inapigwa marufuku, kwa sababu wengi wakipigiwa hiyo live band, pombe ikiingia kidogo wanaamuka wanaanza kusakata dance, na hiyo ndio mahali corona inaenea zaidi. Ya 10, sisi tunatengeneza kamati ambayo inajumuisha idara mbalimbali, inaitwa Multi Agency Committee, ambaye kuanzia leo itaangazia mabaa zote na sehemu ya kuuza pombe kuhakikisha kwamba wamefuata masharti ya COVID-19. Na mimi nataka tu kuhakikishia kwamba mtaona msako kama ile tulifanya mwanzo, kwa sababu Wakenya wengi wamesahau. So tunataka tuwakumbushe tu kwamba lazima wazingatie. Kama hawezi kufanya wenyewe, sasa sisi tutawalazimisha wafuate hizi maagizo ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo tungependa ushirikiano ya kila mtu tuhakikishe kwamba ugonjwa huu haituangamizi hapa Mombasa na katika sehemu zingine. Kwa hivyo tunaomba waandishi wa habari, tafadhali eneza ujumbe kwamba nataka kila mkazi wa Mombasa azingatie haya masharti, kwa sababu wataalamu wametueleza ile ugonjwa iko saa hii, hata wale vijana walikuwa wanafikiriwa labda hawapati hiyo ugonjwa, saa hizi vijana wengi ndio wanaenda pale hospitali. Na pia vile vile wale walikuwa wamepewa ile chanjo ya kwanza hata ya pili, tena wengine wanashikwa na hiyo ugonjwa. Lakini kulingana na wataalamu ni kwamba wale walipewa chanjo, ile severity ya ugonjwa ni nafuu kidogo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba chanjo ndio suluhisho ambayo itatusaidia zaidi. Asanteni sana.